Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kwenye upande wa anga, Shirika la Ndege la Tanzania baada ya kuvunjika kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki ya zamani mwaka 77 ilianza kutoa huduma za usafiri wa anga kwa kutumia ndege tatu pekee, moja ya aina ya DC-9 na mbili aina ya Fokker Friendship F-28 27. Lakini kwa sasa ATCL ina jumla ya ndege 12 za kisasa zinazotoa huduma ndani na nje ya nchi, na hivyo kupanua wigo wa usafiri na kuchangia sasa ongezeko la utalii katika nchi yetu. Upande wa usafiri wa majini, wakati tunapata uhuru tulikuwa na bandari mbili, lakini hivi sasa tuna bandari 89 zinazotambuliwa na kusimamiwa na Mamlaka ya Bandari Tanzania. Aidha, kuna bandari zingine 693 ambazo hazihudumiwi na Mamlaka ya Bandari Tanzania, lakini zinaendelea kutoa huduma kwa wananchi. Hizi ni bandari ambazo zipo kwenye bahari kuu, maziwa yetu ikiwemo Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika na maziwa mengine. Kumekuwa na ongezeko la shehena pia kupitia bandari zetu, ambapo wakati tunapata uhuru shehena zilizokuwa zikishuka kwenye bandari zetu kwa mwaka zilikuwa ni 1,185,000 pekee, lakini hivi sasa tunapozungumza shehena zinazopita kwenye bandari na kushuka kwenye bandari zetu ni 17,716,429. Meli zimeendelea kuongezwa tangu wakati wa uhuru na baada ya kuvunjika kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka 1977, huku kukiwepo ongezeko la gati na maegesho ya meli katika bandari kubwa zote nchini chini ya Mamlaka ya Bandari, ambazo zimetoa fursa kwa meli kubwa kutia nanga kwa ajili ya usafirishaji na ushushaji wa mizigo ambao umekuwa ni na tija kubwa ya kiuchumi nchini. Na nyinyi wote ni mashahidi. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wiki hii iliyopita katika kutekeleza hilo alizindua matumizi ya gati 7 za bandari ya Dar es Salaam ambazo zote zimeongezwa kina kwanza, na hivyo kuwezesha meli zote kubwa kabisa kuwa na uwezo wa kutia nanga.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.